Linda Macha ni mwenyekiti wa wanawake na wasichana wenye ulemavu mkoani Kilimanjaro na ni wanufaika wa TUSONGE. Tumekuwa na shirika la TUSONGE kwa muda miezi 8. Sisi tunajihusisha na shughuli za jukwaa la wanawake na wasichana wenye ulemavu mkoani Kilimanjaro. Kwa kipindi cha miezi 8 ilianza kuunda jukwaa ndani ya siku 3 tukiwa TUSONGE, na pili tuliweza kuandaa barua kwa ajili ya utambulisho, na tatu tuliweza kuandaa pia mapokezi ya siku ya wafanyakazi duniani, na nne tuliweza kufaidika kupata ufadhili kwa ajili ya kufungua akaunti kwa ajili ya jukwaa la wanawake na wasichana wenye ulemavu. Shirika la TUSONGE miundombinu yao ni rafiki na watu wenye ulemavu wa aina zote. Sisemei walemavu walioumia uti wa mgongo, walemavu wanaotumia magongo au wasiona. Yaani kila sehemu kunaingilika, kunapitika, sehemu ni nzuri kwa watu wa TUSONGE, kwa watu wenye ulemavu. Taasisi nyingine ambayo nilishawahi kufika, mazingira si rafiki kama TUSONGE. TUSONGE milango inapitika, TUSONGE ukienda kupita katika sehemu za kujisaidia milango inapitika, sehemu za ukumbini miundombinu iko rafiki, rampu kila mahali. Kwa hiyo ni rafiki kwa watu wenye ulemavu wa aina zote. Tukiangalia katika mtizamo, TUSONGE ina ukaribu sana na watu wenye ulemavu, hawabagui. Yaani wanakubali watu wenye ulemavu wa aina zote. Upokezi wao kwanza ni mzuri, ukaribu wao ni mzuri, hata kama umeshindwa wanaweza wakakusaidia. Kwa hiyo ni pazuri TUSONGE. Tunazidi kuwaombea Mungu watu wa TUSONGE waweze kupata miradi mbalimbali, waweze kusaidia watu wenye ulemavu, kwa sababu bila TUSONGE sisi tusingeweza kufika mpaka hapa tuliko sasa hivi.